Warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chetu hiki, tumekuwa tukikuletea mawaidha madarasa hizi zinazohusiana na matatizo yanayotokana na maradhi yanayotokana na mashaitani, lakini pia tutakuletea matatizo yanayotokana na uchawi, lakini pia ni mwendelezo wa kukuletea matatizo yanayotokana na maradhi ya kimazingira ambayo yamekuwa yakiwasibu baadhi ya watu. Lakini pia katika uelezaji wangu nimekuwa naeleza kidogo ni tofauti na ulivyozoea. Mimi nimekuwa nikieleza haya baadhi ya maradhi, lakini na kukutajia dawa ukafanye mwenyewe kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanye wewe mwenyewe, basi naamini na mimi nitapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama unahitaji, una ushauri au una maoni, basi tunaweza tukawasiliana kwa namba zinazopita hapo ili tuweze kukusaidia kwa ushauri na mambo mengineyo. Leo ni mwendelezo katika dalili zinazotokana na mashaitani. Leo nitataja katika mashaitani aina nyingine ya shaitani anaitwa Swari. Aina hii ya shaitani huwa anatengeneza madhara mengi sana, lakini nitataja kwa uchache. Mwenyezi Mungu akitupa tena wasa wakati mwingine tutaendeleza kutaja madhara yanayotokana na shetani anaitwa Swariun, ambaye ni katika mashetani waliodhihirika wakati wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Dalili za shetani huyu analeta madhara yasiyopungua 71, lakini leo kwa uchache nitataja machache sana. Lakini shetani huyu humuingia mwanadamu kupitia hali ya vimiminika, yani vinywaji, kupitia mwanadamu kupitia hali ya kuingia katika mwili katika mishipa ya damu, na anapoingia katika tumbo basi huleta madhara makubwa kabisa. Jambo la kwanza, anapoingia hutengeneza kitu kinaitwa maida. Maana yake ni mtu kuzimia na kupoteza fahamu pindi tu mwezi unapokuwa mwandamo. Yaani mtu aliyesibiwa na shetani huyu anaitwa Swariun, mwezi unapokuwa mwandamo basi huyu mtu hupoteza fahamu na kuzimia, na mtu huyu unaweza kahisi kama vile ugonjwa wa kifafa. Wewe unaweza katibu kwamba ni kifafa, kumbe si kifafa, ni katika masaibu ya shetani huyu anaitwa Swariun. Kwa sababu gani? Na hii hutokea tu shetani huyu huenda kuweka kambi katika tumbo na hivyo kutengeneza mvuke wenye balgam. Mvuke ule huenda kusababisha baridi kupita katika uti wa mgongo, na ile baridi hiyo inapofika katika gamba la ubongo sehemu ya nyuma, ndipo mtu ataanguka na kupoteza fahamu. Kwa hiyo zile balgam, ule mfumo wenye ile hali ya ile balgam katika mwili ndio inakwenda kuathiri katika sehemu ya nyuma ya gamba la ubongo na kupelekea mtu kuanguka na kupoteza fahamu. Ukiwa na ndugu yako basi tutakuelekeza nini cha kufanya uweze kumnusuru kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalili nyingine ya pili, husababisha shetani huyu kitu kinachoitwa sumatun. Nini hiyo sumatun? Kwanza husababisha kitu kinaitwa dolan. Ni nini hiyo? Humsababishia mtu kuwa anapatwa sana na kizunguzungu au wengine wanaita kisuzi. Kizunguzungu, anaweza akakaa sehemu mara ghafla akahisi kizunguzungu akapepesuka, huenda akaanguka na kupoteza fahamu. Lakini pia anaweza kutengeneza kitu kinachoitwa sumatun. Ni nini hiyo? Yaani ni mtu anapokuwa amekaa kama nilivyosema, anaweza akaona huyu giza la ghafla na akaona kitu kizito mbele yake, ama akaona kitu kizito na hatimaye akapepesuka na akaanguka na kupoteza fahamu. Lakini jambo lingine anaweza kutengeneza shetani huyu anaitwa Swariun, anatengeneza kitu kinachoitwa kulanji. Ni nini hiyo? Huwa ni kitu kwenda kuweka kambi katika sehemu ya mapafu na husababisha mtu kuhisi kichomi kikali, na ndipo pale atatengeneza msongamano wa pumzi na ndipo mtu ataanza kupumua kwa tabu. Hii inaweza ikamtengenezea mtu kitu kinaitwa athma au pumu. Kutengenezwa na shetani huyu anaitwa Swariun ni hatari katika afya na maisha yako. Kitu kingine shetani huyu Swariun anatengeneza ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu, hutengeneza kitu kinachoitwa walm. Ni nini hiyo walm? Maana yake ni hizi mfumo wenye joto au baridi katika mwili huenda kukaa katika tezi zote mwilini, husababisha tezi kutoa ziada ya hormones ambazo hizo husababisha mwili kuhisi kama moto unaotembea mwilini. Ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini pia shetani huyu husababisha madhara ya damu, kutengeneza ziada ya balgam, yani baridi rutabi katika mwili wa mwanadamu. Ile baridi huzunguka katika mishipa midogo ya maji na ndipo pale katika mishipa midogo, na ndipo pale mtu hutengeneza mfumo wa madonge ya damu iliyoganda, hivyo msababisha mtu kupata kitu mnaita shinikizo la damu. Manake ni hatari sana katika maisha na afya ya mwanadamu. Lakini jambo lingine, shetani huyu hutengeneza kitu kinaitwa phalange. Ni nini hiyo? Yaani ni mfumo wa baridi katika mwili ambayo hutembea katika Mishipa midogo ya maji, hiyo husababisha ganzi, na hali hii ndio inaweza kusababisha mtu kupoteza hisia katika viungo vyake, na pia inaweza kumpelekea mtu kupata stroke ama kuparalyze. Maana yake inakwenda kuathiri katika sehemu ya chini ya sehemu ya ubongo, kwa sababu mara nyingi ukiona mtu ame stroke upande wa kulia, mara nyingi affect au effect zake zinakuwa katika sehemu ya kushoto, na ukiona mtu ame stroke upande wa kushoto, mara nyingi affect zake ziko katika upande wa kulia wa ubongo wake. Maana yake hizi ni athari ambazo zinaweza kumkuta, na hii ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini pia dalili nyingine ni shetani huyu akiingia katika mwili huenda kutengeneza huenda kukaa katika sehemu ya maini, na hivyo husababisha ziada ya tindikali katika ini, na hiyo husababisha ini kusinyaa, yani ile tunaita cirrhosis ya maini, na jambo hili linaweza kusababisha kifo cha ghafla. Mwenyezi Mungu atunusuru, kwa sababu huenda kutoboa maini. Wallahi Mwenyezi Mungu atunusuru na mtihani huyu. Shetani huyu anaweza kutengeneza mambo hayo ambayo ukaona ni maradhi ya kibiology, kumbe ni tatizo hilo. Lingine la mwisho ni shetani huyu husababisha kitu kinaitwa ni hims. Ni nini hiyo? Huzalisha ziada ya asidi na zidi katika mwili iliyo kali sana, ambayo hiyo huenda katika sehemu ya tumbo, ndipo mtu atahisi mwilini mwake mwili unawaka moto au kuwa na moto wenye kutembea katika mwili. Maana yake anazalisha hii ziada ya asidi iliyo kali sana ambayo inakwenda katika mwili wako na kukudhuru na kukuletea matatizo. Inshallah ndugu yangu, kwa kweli ni mwendeleo huu ni kwa ufupi tu, lakini la mwisho kabisa hapa kwa leo, bado ni mada ni ndefu kwa sababu ana dalili zisizopungua 71. Dalili nyingine ni shetani huyu anapoingia katika mwili wa mwanadamu huenda kusababisha uvimbe chungu na kusababisha kongosho kusinyaa. Ulishambulia lile kongosho, na kongosho linapokuwa limepata affect kutokana na shetani huyu, kongosho inashindwa kuzalisha insulin. Kongosho ikishashindwa kuzalisha insulin, kinachokuja kutokea ni mtu kuwa na blood sugar ama sukari, kuwa na matatizo ya sukari. Ndio maana leo utakuta maradhi ya sukari yamekithiri. Zamani tukisikia maradhi ya sukari kwa watu labda wenye pesa au watu wenye uwezo, lakini sasa hivi maradhi ya sukari mpaka kwa mtoto mdogo, maradhi ya sukari kwa mtu ambaye hata hastahili kupata maradhi ya sukari, ni kwa sababu shetani huyu huenda katika sehemu ya mwili. Anapokwenda katika sehemu ya mwili huenda kusababisha uvimbe chungu, na unaposababisha ule uvimbe chungu, kongosho hivyo katika sehemu ya kongosho inakwenda kushambulia kongosho. Ikishambuliwa ile kongosho inashindwa kuzalisha insulin, ndio inapelekea mtu kuwa na blood sugar. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuongoze inshallah na atunusuru. Na katika mwendelezo wetu tutataja ni nini unaweza kufanya kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala uweze kunusuru na matatizo hayo. Kwa hayo machache, bado ni mwendelezo, tutaendeleza kumjua shetani huyu swari na madhara yake. Niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.